Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Justin Jackson. Nina ujumbe kwa ajili ya kanisa la leo na vijana wa leo. Kusoma kwenye Biblia, neno la Mungu linasema katika Mathayo 17 kuanzia 16 na kuendelea pale, unakuta historia ya yule mama amemfuata Yesu, anamwambia kwamba mponye kijana wangu, nimeleta wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Yesu akatoa kauli akasema, enyi kizazi, enyi kizazi cha imani haba, nitakaa nanyi hadi lini? Hadi lini? Kwa maana kwamba Yesu aliongea kwa uchungu akiwa anaumia ndani yake. Hawa watu nimekaa nao muda wote, lakini mbona bado nini wanaamini? Enyi kizazi, enyi kizazi chenye imani haba, nitakaa nanyi hadi lini? Mpaka lini? Yesu aliongea maneno haya huku akiwa na maumivu. Yesu akamponya yule mtoto. Baada ya kumponya, wanafunzi wake wakamfata, wakamuuliza Yesu, mbona sisi tumeshindwa? Yesu akaongea neno moja, akamwambia hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani zenu ndio maana mmeshindwa. Kwa sababu ya upungufu wa imani yako, kwa sababu ya upungufu wa imani zenu ndio maana mmeshindwa kufanya uponyaji kwa mwanadamu. Ukisoma vizuri hilo andiko, sio kwamba Yesu anawaambia hawana imani. No, anasema kwa sababu ya upungufu wa imani. Shida yako uliokuwa nayo sio kwamba una imani, ni upungufu wa imani ulio nayo. Hawa wanafunzi Yesu anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Sio kwamba wanafunzi hawakuwa na imani, bali nini? Mtu mwenye imani ikipungua hauwezi kuona matokeo ya maombi yake. Shida Wakristo wengi na watu wengi ni upungufu. Wanaomba huku wakiamini vitu vingine, mara anaamini nabii, mara mchungaji, yana anaomba anaweseka, imani yake haiko really, haimwamini Mungu kweli. Ndio maana hatupati majibu yetu kwa sababu ya, sio kwamba huna imani, bali kwa sababu ya upungufu wa imani yako ndio maana hupati majibu. Mwaka wangapi huu unaomba lakini upati majibu? Unaomba ombi moja lakini upati majibu. Nikisoma neno la Mungu, Paulo na Sila waliomba wakiimba. Biblia hainiambii ni siku mbili au tatu au wiki au mwaka. Ndani ya usiku ule ule milango ya gereza ikafunguka. Waliimba na wakaomba. Biblia haituambii, neno halisemi kwamba walikaa mwaka. Waliimba na kuomba na milango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako iko wapi mpendwa? Mtoto wa Mungu, imani yako iko wapi? Chunguza imani yako vizuri. Mungu Yesu anaona huzuni kwa ajili ya imani yako. Sio kwamba hujajibiwa, shida ni imani yako ndio inasababisha upokee kile ambacho umekiomba. Upokee kile ambacho umekiomba. Mungu akujalie imani yako imwangalie yeye tu ili upokee mahitaji yako. Mungu akubariki.